Twende jikoni. Twende jikoni.
So welcome back, na kama nilivyoahidi tuna segment mbili, na segment ya pili hii tutakuwa tunaonja chakula ambacho kimepikwa na chef wetu siku ya leo, lakini pia tutapiga story mbili tatu kuhusiana na maisha yake tukiachana na upishi ambao umefanya siku ya leo.
Asante.
Niongeze?
Inatosha. Asante.
So kwa uelewa wangu nilikuwa najua unafanya biashara ya kuuza juisi, lakini kwa maelezo umesema unafanya biashara ambayo unafundisha watu kutengeneza juice pamoja na content creation ikijumuisha. Hebu tuelezee kidogo kwanza, umeanza lini kufanya hichi kitu na hii idea ilitokea wapi?
Ni kweli. Mimi nilianza idea ya kuuza juisi, nilikuwa kama mtu ambaye anauza juisi, ilikuwa ni mwaka 2016 nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu pale Mlimani. Na baada ya hapo kwenye harakati zangu za kuuza na kutengeneza juisi, nikajikuta na struggle sana kupata zile recipe au kusoma kwamba nitengeneze juisi gani nzuri za kuuza au nifanyeje ili niwafikie wateja wangu, biashara ya juisi inafanyaje, inahitaji nini. Nikagundua kwamba kwa nchi yetu kama Tanzania bado kuna upungufu wa miundombinu kwa mtu especially mimi mtoto wa kike kujiendeleza katika biashara ya juisi. Kwa hiyo nilivyokaa muda mrefu kwenye tasnia ya juisi, ilipofika mwaka karibia 2020, 2021, nilipoona nina concept tayari ya juisi na ninazifahamu juisi nyingi, nimeshafanya biashara, nimeanguka, nimenyanyuka. Kwa hiyo nikaja na wazo kwamba kwa nini nisimfundishe yule mtu ambaye yuko nyumbani hana ajira na angependa pia kufanya hiyo biashara ya juisi. Kwa hiyo mwaka 2021 ikazaliwa concept ya mimi kuanzisha madarasa ya juisi, kuandika vitabu, kuwafundisha watu na kutengeneza content za juisi.
Okay, so toka umeanza kutengeneza content za juice, ni karibu chakula.
Asante.
Ni content gani ambazo huwa unapata wateja wengi yani kama ukiwa unazirusha kwenye social media, ni aina gani ya juice au ni content gani aina za juice ambazo unazifanya huwa zinapendwa sana kwenye social media yako?
Utofauti, yaani namaanisha zile juisi zenye utofauti. Kwa mfano, content ambazo badala ya kutengeneza juisi ambayo iko plain, labda embe ya plain peke yake, nikaweka viungo kama hiriki na mdalasini, zile content huwa zinapata engagement kubwa kwa sababu ni kitu kipya na watu pia wangependa kujaribu.
Okay.
Lakini content nyingine pia kuna vitu kama smoothie za biashara au zile juisi ambazo zinapendwa sana na wateja za biashara kama embe passion, parachichi ndizi na ukwaju ubuyu.
Yes.
Ni content ambazo zinapendwa sana kwa sababu ni juisi ambazo ziko common kwenye masoko yetu.
Okay. Na